Wameamua.
Akijibu hoja za wanafunzi hao, mkuu wa chuo hicho Profesa Godwin Mjema amesema swala la ada ni la mtu binafsi na amesogeza mbele siku za kufanya mitihani hiyo ilikuwa ifanyike hivi leo ili vitu vingine ambavyo havijakamilika viweze kukamilika.
Lakini kama tukikubaliana kwamba tunaongeza muda na au uwe muda wa wiki moja, ule muda unaanza ninaposhuka hapa kwamba nyie tunakupeni wiki moja, na kama hiyo wiki tukikupeni mnaitumia vile vile vizuri, kwa maana ya kusoma. Hizo coursework zitakuwa uploaded, na vitu vingine ambavyo havijakamilika vitakamilika.
Mbali na mkuu wa chuo hicho kujaribu kuzima mgomo huo na kuwasihi wanafunzi hao kurudi madarasani kujisomea, wanafunzi hao wameendelea kugoma kwa kutorudi madarasani mpaka waandikiwe makubaliano kwa maandishi.
Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Hatujapata majibu yote. Kila mtu amesikia, kila mtu alikuwepo. Majibu hayajakamilika. Tumepewa jibu moja tu la kuahirishwa mtihani mpaka Jumatatu ya wiki ijayo. Hatujapewa jibu la watu ambao hawana uwezo kabisa wa kulipa ada.
Licha ya mkuu wa chuo cha taasisi ya usimamizi wa fedha kuja kuongea na wanafunzi, bado mgomo huu haujajulikana hatima yake ni nini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Yusufu Mwenda amemuomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka kusaidia pale inapotokea kukwama mikakati ya halmashauri hiyo ya kuhakikisha kuwa wilaya yote ya Kinondoni inakuwa na makazi yaliyopimwa. Tupate taarifa zaidi.
Mstahiki Mwenda ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla iliyoandaliwa na wakazi wa Makongo ya kumpongeza Mama Tibaijuka, ambapo pia amewaomba viongozi wengine, wananchi pamoja na wadau kushiriki katika kuhakikisha wilaya yote ya Kinondoni inaondokana na makazi holela.
Tunataka Kinondoni isiwe na squatters. Nimepita Makongo, naambiwa maeneo mengi hayajapimwa, watu wanapima wenyewe. Wakipima wenyewe, kama haijawa plan, hata nyumba zikiwa nzuri kiasi gani, bado eneo litakuwa ni squatter. Tunataka Kinondoni yale maeneo yanayoanza yasiwe squatter, yawe plan.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Profesa Anna Tibaijuka, pamoja na kuwashukuru wakazi wa Makongo ambako kwa muda mrefu ameishi kwa kumwandalia tafrija hiyo na kuahidi eneo hilo kuingizwa katika mpango miji, amewaomba wakazi wa Makongo kumuunga mkono mstahiki meya na viongozi waliopo katika mkakati huo wa kupima eneo la Makongo.
Kwa hiyo mzigo kweli, nakubaliana na alivyosema hapa Bwana Yona kwamba ni kazi ngumu sana, manake najikuta katika migogoro, na hapa Makongo kuna migogoro, au sio? Jamani, Makongo, na kwa kuwa mstahiki meya yupo na mheshimiwa administrative secretary wa municipality yetu mpo, mimi nitafanya nitakaloweza. A planning area means kwamba sheria inatawala, development zote ni stand still wakati tunapanga mji. Na Mwalimu Nyerere alitufundisha kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kujikatalia.
Aidha, mwenyekiti kamati ya maandalizi Kanali mstaafu Abiudi Nalingigwa akiongea kwa niaba ya wakazi wa Makongo katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali na wastaafu na wa dini, amemuomba Profesa Tibaijuka kushirikiana na viongozi wengine kusaidia kutatua kero mbalimbali ikiwemo ya maji na barabara.
Mheshimiwa, swala hili la barabara ni la muda mrefu. Wenzetu wa Goba, Segerea wanaogelea kwenye barabara. Sasa hivi kuna tatizo kule, wanalalamika kwamba wanakosa mashamba ya kulima kwa sababu lami zimezidi. Sasa itakuwa sisi tuko mjini hapa, vyuo vikuu vyote viko hapa jirani, lakini tunaogelea kwenye vumbi.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.